Haji Manara anasema Zai hajawahi kuingiliwa na mtu yoyote. Haji Manara aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba usiku wa jana ulikuwa na vita na vurugu katika ndoa yetu mpya. Ilikuwa ni vita ya mahaba na kila aina ya chota chovya. Nashukuru ufundi na ujasiri wangu. Hatimaye nilifanikiwa kumtoa usichana wake Zai wangu. Jamani, hadi raha kama kumkuta binti ana usichana wake. Akaweka image kama ya kusonya. Sasa na mkanda kanda na maji ya vuguvugu ili mwili wake ukae vizuri, kozi hii vita haikuwa rahisi ili kumhitaji mwanaume jabali kama mimi, sio kama wale wala chipsi wenye mashauzi kama waimba chakacha. Hapo akiwa anamaanisha kwamba msanii Dulla Makabila hakuweza kufanya kitu chochote, kwa maelezo ya Haji Manara akiwa anamaanisha kwamba Zailisa alikuwa bado ni bikra na hivyo hajawahi kuingiliwa na mtu yoyote, akatolewa usichana wake, kitu ambacho wadau wengi wamepinga kwa sababu waliweza kuishi kwa muda mrefu sana na Dulla Makabila, hivyo isingewezekana wakawa wanaishi tu bila hata kufanya kitu chochote. Hivyo Haji Manara aliweza kuweka wazi kwamba ilimhitaji kutumia nguvu mwanaume jabali kama yeye ili aweze kumpata mwanamke huyo. Hivyo akaongeza tena kwamba kwa sasa anamkandakanda ili aweze kukaa sawa, maana vita ilikuwa sio ndogo ya kumpata ili aweze kuchota na kuchovya. Haya ilikuwa ni maneno ya Haji Manara ambaye aliweza kumsifia mke wake anayejulikana kwa jina la Zailisa ambaye anadai kwamba yeye bado ni bikra na hajawahi kutolewa usichana wake. Sasa hapo ndipo wengi ambapo wanaguna kwamba ina maana Dulla Makabila alikuwa anaishi kama kaka yake au alikuwa anaishi kama nani? Lakini kwa maelezo ya Haji Manara anadai kwamba Zailisa hajawahi kuingiliwa kabisa na kutoa usichana wake, huku akimsifia kwamba ni raha kumkuta binti bado ana msichana wake kama Zai.